Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa ya Winner Media tukiweza kuangazia yale yote makubwa ambayo yameweza kutokea kwa siku hii ya leo. Ninayo taarifa hapa kuhusiana na kile kinachoendelea kwenye kikosi cha klabu ya Young Africans. Unaambiwa mambo si mambo, mambo bado hayajakaa sawa Young Africans, licha ya kuweza kuua tetesi za kwamba kocha Miguel Gamondi anaondoka, lakini bado kwa viongozi wamekuwa wakiweza kuvutana huku na kule kwenye maamuzi ya kocha Miguel Gamondi abakie ndani ya kikosi hicho ama atimke awaachie timu yao ndani ya Young Africans. Kuna waka kweli kweli. Sasa ni yapi hayo ambayo yanajiri kwa sasa? Niko nayo hapa, kaa na mimi mwanzo mwisho, ila nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia katika channel ya Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza tu neno jekundu lililoandikwa no subscribe na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo bila kuweza kuhangaika huku na kule. Hii hapa ni Winner Media, karibu na asante kwa kuweza kuungana na mimi mwanzo mwisho kujua ni yapi ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya mabingwa wa soka la Tanzania Young Africans wakitetea taji lao. Bana, taarifa ni nyingi kweli kweli kutoka siku ya kwamba Young Africans wamepoteza game ya Tabora ambayo ilikuwa ni mechi yao ya pili wakipoteza, kumeweza kuibuka mambo mengi kweli kweli, huku Young Africans wakitajwa kuweza kuiba kocha huko katika klabu ya KMC, kitajwa kwamba kocha mkuu wa klabu ya KMC ameweza kuondoka ndani ya kikosi hicho na mpaka sasa hawaelewi ni wapi kocha huyo ameweza kuelekea, mpaka sasa kukiwa kuna sintofahamu, huku mwamba huyo akiwa bado hajaweka bayana kwa nini ameweza kuondoka ndani ya kikosi chao na kuelekea Young Africans, huku taarifa zikitajwa kwamba mwamba huyo mwenyewe ameweza kusema ya kwamba katika barua yake ni kwamba anaelekea ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans. Ni nini sababu ambayo imeweza kumfanya kocha huyo kuelekea huko ambako kunatajwa kwamba ni Young Africans? Yote haya tunakwenda kuyajua hapa, ambapo kocha Moalin ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans akiweza kuingia pale mpaka sasa akienda pale kutakuwa kuna makocha watatu, ambapo kocha mkuu pamoja na kocha msaidizi ambaye ni Musa Ndawi. Lakini kwa sasa KMC imemtangaza Kalimangonga Ongala kuwa kocha mkuu wa kikosi hicho ambacho amechukua nafasi ya Abdi Moalin anayetajwa kwenda kujiunga na mabingwa wa kikosi cha klabu ya Young Africans. Yanga na maisha yao kivyao, na safari hii wameona mali. Unaona bana, Yanga wanaishi maisha ya kisasa, wanaelewa dunia leo inahitaji vitu viwili vikubwa, rasilimali watu na rasilimali fedha. Kama hauna vitu hivi viwili, taasisi yako haiwezi kuwa imara. Cheki, walimuona Walter Alson pale KMC wakamvuta akawa meneja wa timu, wakamuona Haji Manara pale Simba, ile influence yake kwao wakiona ni faida kibiashara, wakamvuta Privadinho, Ali Kamwe. Umaridadi wao katika kutengeneza content na kusimamia sekta ya habari ikawalipa. Changamoto ya kuratibu michezo na mashindano wakapata Mwarabu mwarobaini wake kwa kumvuta unaona bana, mtu mwingine. Dunia sasa inahitaji watu imara bora katika kila eneo. Kuifanya taasisi iwe shindani sio tu kuwa na fedha, bali lazima uwe na watu ambao wanaweza kupushi malengo ya taasisi yakafikiwa, watu ambao wana experience, wana energy na wanaweza. Siwezi kushangaa kumuona aliyekuwa kocha wa Azam na KMC Mohamed Moalin akitua Yanga, kwa sababu wananchi imekuwa ni tabia yao kujenga taasisi yao kwa Kuangalia watu sahihi katika kutimiza malengo na maono ya taasisi. Kama mkurugenzi wa michezo na maendeleo ya soka la vijana Mwalimu, nafasi hii itamfaa. Hapa watakuwa wamepata mtu kweli kweli. Unaona bana, akitua katika kikosi hicho akitajwa kwamba anakwenda kuchukua nafasi hiyo. Unaona bana, ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans ambapo anatajwa kwamba anakwenda kuweza kuchukua nafasi hiyo ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans, huku taarifa zingine zikidai kwamba pengine sasa hivi Young Africans wao wanataka kuweza kutengeneza timu ya vijana. Lakini taarifa nyingine ni kuhusiana na kile kilichoweza kuzungumzwa na Bwana Haji Sunday Manara kuhusiana na kikosi cha klabu ya Young Africans. Manara amejaa kwenye mfumo bila kujua. Haji Manara kuisubiri Yanga ipoteze mechi ndio useme uhusiano wako na Engineer Hersi kuwa sio mzuri kama zamani, umepotea. Kusema Simba iliwahi kufika nusu fainali CAF Champions League hakuna jipya anachokifanya Yanga. Kwa hiyo Yanga asicheze CAF Champions League kisa Simba kashafika nusu fainali, umepotea hadi umepotea tena. Kumbuka Yanga imekulipa mshahara wako kipindi chote cha kufungiwa, wakatukana viongozi wa mpira. Hilo pengine alikuweza kuonekana. Taasisi gani ingeweza kukulipa wakati umefungiwa kujihusisha na kazi zako, tena umefungiwa? Unaona bana, Engineer Hersi akukutuma katika kile kilichoweza kutokea kati yako na Rais Karia, lakini baada ya wewe kutukana alijaza gari mafuta akaenda kukuombea msamaha kwa Karia. Hilo nalo kuliona. Engineer Hersi ametukana na watu wengi kisa kukuingia ama kukukingia kifua. Wewe umeitwa msaliti kwa sababu ya kupokea wewe, hadi mzee Magoma akamtaka Engineer Hersi aondoke Yanga kisa kukupokea na kukutetea wewe. Hilo nalo umefumba macho. Kwenye Yanga Day uligundua Zembwela na Kitenge watakwepa kukutambulisha, ukajifanya unakagua uwanja kabla hata ya kuita. Unajua mgogoro uliokuwepo nyuma ya pazia na amani na nani aliyomaliza ukumbuki. Kitenge alisahau kumtaja mzee wa goli la mama. Unaona bana, akaomba dakika moja amtambulishe Gerson Msigwa kwa kiburi ukagoma, lakini Kitenge akatumia busara kumtambulisha. Unajua uliwakela viongozi wengi wa Yanga kwa tukio lile. Unaona bana, huyo ni shabiki wa klabu Young Africans Shabani Fundi akiweza kuzungumzia kile kilichoweza kutokea katika kikosi cha klabu ya Young Africans. Ukiweza kushuhudia mambo yakiwa yanaendelea hivyo ndani ya kikosi chao. Kumekuwepo na mvutano kwelikweli katika kikosi cha klabu ya Young Africans, wengi wakitaka kile ambacho alichokizungumza Manara aweze kuwaomba radhi. Hapa nazungumzia mashabiki wa klabu ya Young Africans kutokana na kile kilichoweza kuelezwa. Unaona bana, ndani aliweza kuzungumza mambo mengi kweli kweli. Swala sio madeni, sio tatizo la GSM kabisa. Kuna kiongozi pale Yanga anapiga pesa za usajili. Unaona bana, kirusi kipya ndani. Unaona bana, wakiweza Haji Manara akiweza kuzungumzia hilo ndani ya kikosi cha Young Africans. Suala la madeni sio tatizo la GSM kabisa. Kuna kiongozi pale Yanga anapiga pesa za usajili. Ndio nani ambaye anapiga hizo pesa? Sijasema nimefarakana rais wa Yanga. Mwanachama na msemaji wa zamani wa Yanga Haji Manara amekana maneno yanayozunguka mitandaoni kuwa kuna kauli yake imesema amefarakana na rais wa Yanga Saidi, akiweka wazi kuwa yeye alisema hajazungumza na rais wa Yanga na sio kuwa amefarakana naye. Unaona bana. Kwa hiyo kinachoendelea kwa sasa tusubiri kuweza kuona ni yapi ambayo yanaendelea kwa sasa katika kikosi cha Young Africans. Unaona bana, kwenye sakata hili la Manara na Young Africans. Je, Yanga watakuja na tamko lipi kuhusiana hiki?